Poleni sana.
Nashindwa hata niongee nini kuhusu Fredy, lakini imeniuma sana. Saa 6 usiku, yani niko macho, nimeshika simu, nikamkumbuka brother, sijawasiliana naye, nikatuma message, brother mambo, na sio naumwa, nitakuja nikuone brother yangu, kakaangu. Nimetuma ile message, nikachukua picha nikaweka status. Ina maana hata ilivyotokea tukio, ile picha yani iko pale pale mpaka watu wengine wakaniambia vipi wewe ulijua au mimi sijui, ila tu nijikuta nimemkumbuka kwa ule usiku.
Hiyo.
Hii hapa nilituma Sunday, kaka mambo, nasikia unaumwa, niambia goli, nataka nije kukuona kaka yangu jamani. Ilikuwa ni saa ngapi? Saa 6:45. Nikaweka status na picha nayo nime screenshot nikaweka muda ule ule.
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Asante kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba tupo nyumbani kwa marehemu Fredy ambaye amefanya mambo mengi makubwa kwenye tasnia ya sanaa Tanzania, na walioko mbele yako ni wadada ambao wamebahatika kufanya kazi na marehemu Fredy, na hapa ni nyumbani kwa marehemu Fredy na tunakwenda kuzungumza na hawa wadada. Karibu mtazamaji uweze kuwasikia. Dada, habari saizi?
Salama tu.
Pole sana kwa msiba.
Na tunashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Dada, habari saizi?
Salama.
Tuzungumze na nyinyi namna mlivyokuwa mnamfahamu marehemu Fredy ambaye kwa sasa hatuko naye. Karibu.
Kusema ukweli Fredy, mimi nafahamiana naye kwa muda kidogo kwa sababu mimi ni mwigizaji. Na kumbuka mara ya kwanza nilikufahamiana naye kipindi hicho alikuwa anashuti project moja ya Mtito. Kwa hiyo nilikuwa kama nafanya makeup. Ndio nilipojuana naye, lakini pia nikaja kufahamiana naye na kufanya naye kazi kwenye tamthilia ya Lawama ya Johari ya Empire Lokoma. Nimeshoot naye pale na hapo ndo tulikuwa na bondi kubwa sana. Yaani ilikuwa ni kama ndugu yangu kwa sababu yeye anatoka Iringa, mimi natoka Makambako. Kwa hiyo ina maana ni kama ndugu. Kwa hiyo tumefanya kazi kwa muda mrefu kwenye Lawama, alikuwa kama kakaangu kwenye tamthilia Matei. Kipindi chote hicho mpaka tunamaliza project mpaka inaisha tuko, yani tumefanya kazi kwa ushirikiano na maisha mengine bado yameendelea, sababu Fredy of course ni mtu wa watu na ni mtu ambaye akifika sehemu ni lazima utamzoea, ni lazima utamfurahia kwa sababu mtu ambaye anajua kuishi vizuri na watu. Yeah.
Kwenye Lawama alicheza kama nani?
Kwenye Lawama alicheza kama Matei, mume wa Tabitha, yani Johari, na alikuwa na familia yake ambayo ni mzee Makoti, na mimi nilikuwa ni mdogo wake Mere, na kuna mama yetu Mama Tei huyu hapa amekaa hapo nyuma, ni mama yetu kwenye tamthilia, na tulikuwa na nani kina Winter, familia yote ni familia moja. Kwa hiyo alikuwa ni main character tamthilia nzima, amefanya vizuri na alipata tuzo kupitia Lawama pia. Kwa hiyo of course team Lawama wote tumeumia, yani tumeumia sana kwa sababu mimi binafsi niseme kweli, ilikuwa siku moja kabla ya kifo chake, saa 6 usiku nakumbuka, nilikuwa nimemkumbuka ni ghafla, nikasema nimtafute brother kwenye simu yangu, nikaingia WhatsApp nikamtumia message, mambo brother, nilipata taarifa unaumwa, ila ngoja nije nikuone, nitakuja kukuona. Nikachukua kuna picha moja nipiga naye nikaposti, nimekumisi bro, nikaiweka status. Kesho yake napata taarifa za msiba. Hebu fikiria. Yani nilifika kwenye wakati mbaya, nikajiuliza hivi kwa nini imetokea hii moments kwangu, alafu inakuja kutokea tukio kama au Mungu alikuwa ananionyesha kuna kitu niombe au vipi? Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba Fredy ametuachia maumivu, lakini Mungu ndo amempenda zaidi. Kazi yake haina makosa.
Tarudi tena kwako sister, namna ulivyokuwa unamfahamu marehemu Fredy.
Mi nimemfahamu Fredy kakaangu tukiwa tumefanyana kazi kwenye Lawama katika kampuni ya Empire Lokoma Limited katika project ya Lawama series ambayo mimi nilikuwa ni secretary. Kwa hiyo nilikuwa tuna ukaribu sana na kaka Fredy kwa sababu ya kazi zetu. Kwa hiyo tulikuwa karibu kupitia hizo kazi ndio nimemjua vizuri. Kama alivyoongea mwenzangu hapa, Fredy ni mtu wa watu kiukweli, ametuachia pigo. Alikuwa mcheshi, mchangamfu, hana baya kama alivyosema, yani ni mchapakazi. Kiukweli tumeumia kuondoka kwake, yani ni mtu wa watu. Nimefanya naye kazi zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua, nimemzoea, mcheshi, hana baya lolote. Kiukweli sina hata cha kuongea kwa.
Utendaji wake wa kazi ulikuwaje?
Kiukweli kaka Fred ni mtu mchapakazi, ni anayependa ushirikiano, kwa sababu mimi nilikuwa ni secretary, yeye alikuwa ni kama assistant director, si ndivyo? Pia alikuwa ni yupo katika hiyo series kama alivyosema mwenzangu hapa, alikuwa kwenye main character ambaye alikuwa kama mke wake Madam Johari. Kwa hiyo pia ni mchapakazi, anapenda ushirikiano katika kazi, anaijua kazi yake, maana tunaweza ukafika asubuhi ukamkuta yeye amefika wa kwanza kazini. Yaani mimi nilitakiwa nifike, lakini unafika unamkuta ameshafika, au anakupigia njoo basi fanya hiki kitu fulani. Afu pia alikuwa anapenda kumuelekeza mtu. Mimi naweza nikaa sikijui kitu, akanisaidia, akaniambia basi sawa nitakusaidia hivi. Yaani kiukweli nitamkumbuka sana. Alikuwa kuna baadhi ya vitu mimi mwenyewe sivijui, ananielekeza. Hata kama hapa nimeshindwa, ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unajua katika usanii mimi nilikuwa secretary, kwa hiyo kuna vitu yeye mwenyewe yani ana kaujanja fulani hivi ambapo anakusaidia. Ukiona umekosea anakusaidia. Afu pia alichokuwa ananifurahisha, yani yuko serious na kazi yake. Watu wote hawajafika, mnamkuta yeye wa kwanza, mpaka sisi tukawa tunaanza kuchukia, tunaanza kusema kaka Fred ulali. Umeelewa eh? Kiukweli alikuwa anatu inspire kwenye kazi. Mpaka mwenyewe yani unatamani, unaanza kusema ngoja niwahi kazini maana nitamkuta Fred amefika. Alafu ana vituko, mcheshi, yani hata kama umenuna utacheka. Kiukweli hajawahi kuchukia ovyo. Yani ukimkuta Fred amechukia mara chache sana sana. Mara nyingi sehemu aliyokopo yeye lazima mtacheka sana. Yani ni ana vituko. Kwa hiyo yani ndio maana ni mtu wa watu na kazi itaenda tu. Yani hata kama unaweza ukasema hapa nimechoka, anakwambia tumalizie, tumalizie. Kwa hiyo ni mtu wa watu, afu yuko serious na kazi vibaya mno.
Nirudi kwako. Marehemu Fred alikuwa ni mwigizaji ambaye alikuwa anavaa sana uhusika. Kuna waigizaji wengine huwa wanashindwa kuvaa uhusika. Labda marehemu Fred alikuwa ni kitu gani cha ziada hasa?
Kitu cha ziada alichokuwa nacho ni mtu ambaye alikuwa anajua kuitengeneza character yake. Ina maana akishajua story anaweza kufanya ndani ya story na akafanya kitu mpaka hata mtu mwingine akitazama akaona kama ni kweli. Yani kama ni kweli, mfano kama kwenye hiyo Lawama alivyocheza, yani watu mpaka walichukulia kwamba huyu ina maana ndivyo alivyo, maana mwanaume bwege hivi na hivi na hivi, kwa sababu aliishi story, aliishi kulingana na alichokiona kwenye story. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaweza kucheza character yoyote yoyote ile bila kuharibu, yani hata siku moja hajawahi kukosea kwenye swala la hilo la kuvaa husika.
Alikuwa ni mwigizaji ambaye hana skendo, tofauti na waigizaji wengine wanakuta skendo za hapa na pale. Hii ilikuwaje na ulikuwa unaonaje?
Kiukweli yani kaka Fred kwa nini hana skendo? Kwa sababu ni mtu mwenye heshima, cha kwanza. Yani anamheshimu kila mtu. Yani kwa mtu ukiwa ukaribu naye anaweza akasema wewe ni nani, lakini kwa watu wote yani Fred, yani mtu wote anacheka naye, yani mtu wote anamchukulia. Hata akija mgeni akimkuta atamsalimia kama anamjua, yani atamkaribisha vizuri. Kwa sababu mimi nilikuwa secretary, unaweza kumkuta pale tuko kwenye kompyuta, ametoka, mimi nimetoka nimeenda labda washroom, amekuja mgeni amemkaribisha kama yani sijui nikwambiaje, kama mimi nipo pale. Kwa hiyo maana ni mtu ambaye alikuwa ni kipenzi cha watu. Hakuna anayemchukia Fred. Yani ukimkuta yani lazima mcheke, hata mkiwa shooting, yani lazima mtacheka tu, kwa sababu ni mtu ambaye anavaa husika, yani ule husika unapitiliza mpaka mkifika yani kwenye scene mnajikuta mnacheka kwa sababu ya naniliu vile vituko vyake. Kiukweli mimi nilivyopata hizi taarifa niliumia sana, kwa sababu yani hata akipiga simu yani lazima utacheka tu, yani vituko vyake. Kwa hiyo ndio maana yani tunarudia papa, ni mtu wa watu, mcheshi, ana heshima kwa dada zake, kwa yani kwa watu wote.
Ulikipenda nini kwenye tamthilia ya Slay Queen?
Kwenye Slay Queen mimi mle nilikuwa ni makeup artist, nakumbuka.
Alikuwa ni mtu wa makeup.
Yani nilikuwa ni mtu wa makeup, lakini tamthilia ambayo of course ilikuwa inanivutia kutokana na matukio yake. Ya, japokuwa sikuwa nanifuatilia sana kutokana na majukumu ya kazi. Kwa unakuta muda mwingi uko seti kwa ajili ya makeup. Kwa ni hivyo, ila sana zaidi kazi zake zote alizofanya nimezipenda kwa sababu ya uhusika, anajua kubeba husika.
Sawa sawa. Taarifa za kifo chake ulizipata wewe usiku eh?
Mimi taarifa ya kifo chake nilipata usiku, nilikuwa Yani sina hii, yani kwa mara ya kwanza nimepigiwa simu napokea naambiwa una habari kwamba Nanelia amefariki Fred. Nikamwambia we hapana, hawako serious. Kweli? Nikamwambia hapana, naomba tu mimi Fred mwisho jana usiku nimemtumia message. Sijaingia WhatsApp kuona kama amejibu au vipi. Kwa kusema eti amefariki sio kweli, labda amezusha. Akasema hamna huyu mtu, hebu fuatilia. Nikamwambia sawa. Nakuja kuangalia kwenye simu yangu nakuta Johari amenipigia zaidi ya mara mbili. Nikamtafuta madam, madam napokea simu analia. Analia, yani ananiambia Fred hatupo naye. Kweli ni kwenye wakati mgumu ghafla. Na kata ile simu inaingia simu ya mtu mwingine tena. Huyu naye ananipigia, mama Tei ananipigia simu. Yani kusema ukweli taarifa za Fred zilimenishtua. Yani mpaka anakuja hapa anakuja kuthibitisha kwamba ni kweli Fred hatupo naye. Lakini
Kwa hiyo ulimtumia message kwamba, yaani ulimtumia message usiku.
naweza hata nikakuonesha nimemtumia usiku saa 6 ambapo ni kesho yake ndo anafariki. Saa 6 usiku. Yani niko macho nimeshika simu. Nikamkumbuka brother sijawasiliana naye. Nikatuma message, brother mambo, nasikia unaumwa, nitakuja nikuone brother yangu, kakaangu. Nimetuma ile message, nikachukua picha nikaweka status. Ina maana hata ilivyotokea tukio ile picha yani iko pale pale mpaka watu wengine wakaniambia vipi wewe ulijua au mimi sijui, ila tu nijikuta nimemkumbuka kwa ule usiku.
Hiyo.
Hii hapa nilituma Sunday, kaka mambo, nasikia unaumwa, aliniambia goli, nataka nije kukuona kaka yangu jamani. Ilikuwa ni saa ngapi? Saa 6:45. Nikaweka status na picha nayo nime screenshot nikaweka muda ule ule.
Kwa hiyo ulihisi kuna nguvu inakusukuma umtafute marehemu.
Yes. Yani nilijisikia tu kumkumbuka kwa muda, yani nilijisikia tu kumkumbuka. Nikaamua kumtumia ujumbe. Na kama ninavyokuambia nikamtumia ujumbe mpaka napata taarifa za msiba, nilikuwa sijarudi online. Maana hata mtu alivyoniambia tu kuna msiba nikamwambia hapana, siwezi kuamini. Maana hata sijaingia, ngoja niangalie. Na kuja kuangalia kuna kuta message hazijatiki na nakuja kupokea simu tena nyingine, Madam Johari kanipigia.
Ulivyokaa na kutafakari kwamba kwa nini ulisukumwa na hiyo nguvu.
Niliwaza nikasema inawezekana Mungu alikuwa yani kuna namna pengine nilikuwa napata taarifa. Pengine Mungu alikuwa anahitaji niombe labda. Pengine ningemuombea, siwezi jua wakati ule, au pengine kwa muda ule, yani maybe ningenyanyua hata simu nikampigia nikamtafuta, kwa sababu ilikuwa ni siku moja kabla. Pengine ningempigia simu ningemuombea labda, huwezi jua kwa sababu mtu alikuwa anaumwa. Kwa napata hisia kwamba pengine nilitakiwa kumuombea. Hicho ndio kikubwa ambacho nakiona.
Neno gani kubwa ambalo ukikaa na Fred alikuwa anakwambia?
Kikubwa alichokuwa ananiambia, mdogo wangu, pambana. Unajua kwenye hii game ukiwa mtu ambaye hujawekeza nguvu yako, hujawekeza akili yako, huwezi kufikia unachokitaka. Tunaona tumekutana kwenye Slay Queen huko, unafanya makeup na nini, tunakutana hapa unafanya kazi, shikilia hichi. Upo na Johari. Pambana, atakufikisha mbali. Na pengine utaenda kutoka, utakutana na watu wengine nao watakusaidia, utatoka. Kwa hiyo kila unapoenda sehemu heshimu watu kama unavyoniheshimu mimi. Hivyo. Alikuwa anaongea vitu vingi sana, lakini kikubwa ni kunihusia sana kupambana kwenye game. Kwa sababu yeye mpaka anafika hapo anazidi kupata kazi nyingi nyingi kutoka sehemu tofauti, kwa sababu ana heshima ya kazi, anajua kutendea uhusika wake vizuri. Kwa hiyo hicho cho kanisisitiza mimi pia. Na ndio maana nilikuwa na mheshimu na nampenda sana kakaangu, kwa sababu alikuwa ananielekeza vitu ambavyo na kama nikikosea ananiambia kwa sababu umekosea. Hapa hapana. Alikuwa mtu wa hivyo.
Poleni sana.
Nashukuru sana.
Sema jina nani?
Naitwa Lea David, kwenye Lawama nilikuwa kama Mere, mdogo wake Matei ambaye ndio yeye kaka Fred. Asante sana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.